Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya uongozi kuwa kwa al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullahu ta'ala, na chini yake wakiwepo wanafunzi mahodari kama al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib al-Farahidi na wengineo wengi ambao walikuwa wapo chini yake, kina Suhar al-Abdi na wengineo katika wanafunzi na wafuasi. Na katika hawa walikuwepo mwanaharakati al-Imam Abdullahi At-Tamimi, Abdullah ibn Ibadhi At-Tamimi, na huyu alikuwa ni katika watu wa kabila la Tamimi ambao walikuwa na nguvu sana katika mji wa Basra. Kwa hiyo yale maonevu yalivyozidi, Abdullah ibn Ibadhi At-Tamimi akawa yeye ni msemaji wa jamaa, akawa ni msemaji wa kundi hili, akitoka akienda akiwasemea, akiwatetea, akiwasaidia kutokana na nguvu ya kabila lake. Kutokana na hili ikawa yeye ni mashuhuri katika dola kuliko yule kiongozi ambaye ni al-Imam Jabir bin Zaidi, bali ikawa akiandikiana na watawala wa zama zake barua akiwabainishia kwamba nyinyi mumechukua dini ikiwa tayari imebadilishwa na mumekaa katika hali isiyokuwa ya sawa, na wale wakimwandikia na yeye akiwaandikia, na barua zake al-Imam Abdullah ibn Ibadhi At-Tamimi zipo zimehifadhiwa katika vingi ya vitabu, sawa itakuwa ni vya kiibadhi au vitabu vitakavyokuwa si vya kiibadhi. Kwa Sheikh al-Imam Abdullah ibn Ibadhi At-Tamimi, baada ya kuwa ni mwingi wa majadiliano nao na akiwashinda pamoja nao na akiwasaidia, ikawa imeenea katika mji kwamba hawa ni wafuasi wa Abdullahi ibn Ibadhi. Na hivyo ndivyo ikawa inaitwa kwamba mtu anaingia katika jamaa hii ambaye anakuwa pamoja na wafuataji wa haki, wafuataji wa haki kwa mujibu wa dalili ilivyokaa chini ya uongozi wa Imam Jabir bin Zaidi, wanaitwa kwamba ni wafuasi wa Ibadhi, kwa maana dola ikiwaita hivyo kwa ajili ya kuwapambanua na wengine waliokuwa na afkari nyingine. Al-Imam Abdullah ibn Ibadhi Tamimi alikuwa pia yeye akishindana pamoja na Azariqa, Sufria na wengineo waliokuwa na afkari hadama za kuivunja jamii, wakitaka kuua kila mtu, wakimwita kila mmoja ni mshirikina, asiyokuwa pamoja nao basi yeye anakuwa ni mshirikina, wanamuua, wanaweza wakamfanyia lolote. Yeye alikuwa akinadhiriana nao, akishindana nao na akiwashinda katika mijadala, na yote hiyo kwa sababu ya ile manaa, sawa, ule ulinzi alokuwa akiupata katika kabila lake. Na kwa ajili hiyo ndio wakajulikana wafuasi hawa katika dola ya kwamba hawa ni watu wa Ibadhi, yani al-Ibadhiya, wafuasi wa Abdullah ibn Ibadhi. Lakini uhakika unavyokuwa kwamba Abdullah ibn Ibadhi Tamimi alikuwa akichukua maelekezo kutoka kwa mwalimu wake ambaye ni al-Imam Jabir bin Zaidi al-Uzdi rahimahullahu ta'ala. Na kwa ajili hiyo huwezi kukuta katika madhhabi yetu kwamba kuna masail ya kifiqhi ya al-Imam Abdullah ibn Ibadhi Tamimi, la, lakini utakuta masail ya al-Imam Jabir bin Zaidi, utakuta masail ya al-Imam Abu Ubaida, utakuta masail ya al-Imam Rabi na wengineo katika mafukaha wakubwa waliokuwepo katika madhhabi yetu. Barakallahu fikum.